Nguvu ya kwanza ya kiroho ni ile nguvu ambayo ulikuwa unatenda mwanzoni, ambayo ulikuwa unatembea nayo mwanzoni, au ile uwepo wa Mungu wa kwanza, au kule ambako ulikuwa unatembea na Mungu, au vile ambavyo ulikuwa unamsikia Mungu kwa mara ya kwanza. Ni zile huduma ambazo ulikuwa ndio unaanza kutumika, yaani ndio ule wokovu ambao ndio unaanza kuupata, umeupata ule wa kwanza. Yaani ukimfuatilia mwongofu mpya, ukimuuliza mara ya mwisho ulihudhuria ibada lini, atakwambia saa 4 usiku. Ile nguvu ya kwanza ya kuhudhuria kwake ibada, shauku ya kukaa kwenye ibada, ile nguvu ya kwanza ulikuwa unaiona inatembea, ule uwepo uliokuwa unaona unashuka, ile ya kwanza iliyopita. Sasa Mungu kaniambia hivi, anataka airudishe ile ya kwanza ile. Huu mwaka, yani nina hasira na shetani kwa kiwango cha ajabu. Huu mwaka nina hasira na adui, sijui kama unaona hiyo hasira. Tunataka tukarudi kwenye ile nguvu ya kwanza ya mwanzo. Mimi najua mwanzo wa kukua kwa watu hatukupoa. Mwanzo ukua wa kawaida ulikuwa ni wa moto. Tunataka turudi mwanzo, nguvu ya kwanza. Wakati Mungu anaandika kwa makanisa haya saba, akaanza na kanisa la Efeso, akawaambia ninayajua matendo yako, ninajua mnanipenda, mnavumilia, mnakataa mafundisho. Mungu alianza na sifa nzuri juu ya wale watu. Walikuwa na mambo mazuri ambayo Mungu aliwapa sifa zao. Yaani nguvu kupungua au kuongezeka, haijalishi unakuja kanisani kwa kiwango gani, haijalishi wewe unahudumu kwa kiasi gani, unaimba sifa kwa kiwango gani au kwa kiasi gani, haijalishi hivyo. Kwa hiyo Mungu akamwambia, nyinyi wa Efeso, ninajua mafundisho mabaya yanapokuja mnayakataa. Ninajua wanapokuja wazinzi na washerati, ninajua nyinyi mnawakemea, mnawakimbia, mnawakataa. Ninajua wanapoinuka manabii wa uongo mnawapinga. Mungu alikuwa anajua hayo ndani ya kanisa la Efeso. Yaani Mungu anajua wewe kuja kwako kwenye ibada, anajua wewe unakataa dhambi, anajua. Mungu anajua wewe kuwa unakemea dhambi, hata wewe mwenyewe umemkemea mtu dhambi juzi. Mungu anafahamu uhudhuriaji wako wa ibada, Mungu anauelewa, anautambua. Kuingia na kutoka kwenye ibada, Mungu anajua. Lakini yeye ambaye achunguzaye mioyo yetu, anayejua mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu, anatujua kwa kiasi ambacho sisi tunashindwa kujijua. Alipoona ya kuwa wana sifa nyingi, mimi kama Gideon ningesema tayari hawa wa Efeso, jina la Bwana libarikiwe, mbingu tunakwenda. Alipotoa sifa nyingi, nikaona Waefeso hawana tatizo. Lakini yeye achunguzaye mioyo yetu, yeye angaliaye kina cha ndani cha mioyo yetu, akawaambia, lakini Waefeso mmeacha upendo ule wa kwanza, umepoteza asili yako ya kweli ya kwanza, umepoteza tabia yako ya kweli ya kwanza, umepoteza nguvu yako ile ya kwanza, umepoteza ule uwepo wako wa kwanza, umepoteza yule roho uliyejaa siku ya kwanza, umepoteza ile huduma uliyokuwa unahudumu siku ya kwanza, umepoteza kile kiwango chako cha kiroho cha kwanza, umekipoteza. Kiwango cha kiroho kina tabia ya kushuka na kina tabia ya kupanda na kina tabia ya kudumaa. Kiwango cha kiroho kinaweza kukapandishwa, kikashushwa au kikadumazwa. Na unaabudu kanisani, na unakuja kanisani, na unamuomba Mungu, unaomba vizuri, unaona Mungu anakujibu, unaona Mungu anakupa majibu yako, lakini kumbe kiroho kimefanyaje? Kimeshuka.
Kumbe kiroho kimedumaa. Kwa hiyo kuna viwango vya kiroho, kuna viwango vikubwa, kuna viwango vya kati, kuna viwango vya chini. Mungu anaweza kuachilia kiwango kikubwa kwako. Mungu anaweza kuachilia kiwango kisichokuwa cha kawaida kwako, ukatembea kwenye kiwango kikubwa cha Mungu. Mungu anaweza kukuachilia kiwango kisichokuwa cha kawaida kwenye kila kitu unachokifanya, kwa sababu ya vile ambavyo umejikomiti, umejiweka na Mungu, na unakuwa na shauku ya kuhitaji kile kiwango ambacho unatamani kiwe kwenye maisha yako.